Tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki yuko kule, na ni kwamba polisi mjini Mombasa wamemuua mshukiwa wa uhalifu anayeaminika kuwa kiongozi wa kundi la Wakali Kwanza huko Kisauni. Kulingana na OCPD wa Kisauni Julius Kiragu, ni kwamba kiongozi huyo alikuwa na wenzake waliotoroka na majeraha ya risasi. Francis Mtalaki, tuarifu zaidi kuhusiana na kisa hicho.
Na mrembo ni kwamba ni wahalifu ambao kulingana na vitengo vya usalama wanasema kwamba wamekuwa wakiwatafuta kwa muda mrefu, na hapo jana waliweza kupata habari kutoka kwa baadhi ya waendesha Boda Boda na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na wahalifu hao. Walikuwa sita kwa idadi, wakiwa wamejihami na mapanga na wa silaha zingine ambazo zilikuwa ni hatari. Na kulingana na OCPD wa eneo hili ambaye tuko naye kwa sasa, ambaye pia ningependa kumhusisha kwa mahojiano haya moja kwa moja, atueleze labda wameweza kukusanya ni kipi na kipi, labda ni kipi ambacho mnaweza kueleza wakazi wa kaunti hii na wa Kenya kwa ujumla kuhusiana na kile kisa ambacho kilifanyika mwendo wa saa 9 asubuhi.
Ya, ni kwamba vijana ama genge ambayo wanahangaisha sisi hapa walivamia mtaa wa Bamburi mwisho pale. Ilikuwa ni mwendo wa saa 7 saa 8 hapo, wakiwa na nia hii yao ya kusumbua kukatakata watu hapa, lakini maofisa wetu wakawa wako mitaani ndio wakaweza kuwakabidhi. Ijulikane kwamba wananchi ndio walitupea hii habari na ndio walifukuzana nao kwanza, na ndio si naye tukiwa pande yenye tulikuwa tukaweza kuchipi na tukaweza kufaulu kupata hiyo moja. Tunaamini wengi walitoroka na majeraha ya risasi kwa sababu tulikuwa naona matone ya damu ile njia walikuwa wanatorokea, na tukapata mapanga, wakaangusha mapanga ambazo ziko hapa, mapanga tatu. Hizi ndio mapanga zenye wanatumia, tukaweza kuzipata. So huyo mmoja ni kijana mdogo between miaka 18 na miaka 20 hapo, 20 22. Sasa hii mwili yake iko mochari.
Na hawa ni vijana wadogo, unapata labda wanatumia mihadarati ama inakuwaje?
Influence kubwa ni hiyo, ni madawa, bangi kwa wingi sana, madawa, ulevi, wanachanganya vitu mingi. Na pia wamekosa malezi kwa sababu vitu zingine ni shida ya malezi kuanzia kule nyuma. Yeah.
Maanake tunapata kwamba endapo shule zitakapofungwa ndio unapata kwamba visa kama hivi vinaongezeka. Labda wazazi ndio hawajukumiki.
Ndio hiyo nikasema kwamba malezi iko shida kwa sababu watoto wakishafunga wanaachiliwa tu, wanaenda kufanya vitu zao mtaani, hakuna mtu anashughulika nao. Na unakuta wanafanya vitu kwa wanaenda wanaiba vitu, masimu, asubuhi anapelekea mamake simu na mama amuulize simu imetoka wapi. Pia wanajihusisha na wizi kwa sababu ya mambo ya mogoka, miraa na nini na nini, vitu kama hizo. Lakini shida kubwa ni wazazi ambao hawashughulikii watoto wao.
Alafu ukiangalia katika jinsi kumekuwa na haya matukio, labda mikakati yote, maanake tunaelekea katika msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Ni kwamba nahakikishia wananchi wa Kisauni usalama wao, na ndio naona jana wakati wamejaribu wamekutana na askari wakiwa kwa ground. So nahakikishia wananchi kwamba Mombasa iko sawa, Kisauni haswa, nawahakikishia usalama wao.
Alafu kando na hayo pia kumekuwa na baadhi ya wako wakisema labda hizi patrol mnafanya zinazaa matunda.
Zinazaa matunda kwa sababu kufikia sasa tumeshika vijana wengi zaidi ya 20 ambaye ni magenge, hiyo vijana ya magenge, na tuko nao ndani, wengi wako ndani, washa pia kotini wanangoja, na tumepewa wengine, tumepewa siku 14, 10 na kitu hapo tukae nao kwa muda tukiwahoji, lakini ni wale vile vijana sugu ambao wanahangaisha sisi mitaani.
Mwisho kabisa, ungetaka nini kutoka kwa wazazi?
Ni kwamba wasaidie kulea watoto. Wengine hizi tabia wanafanya ni kukosa mwongozo. Wasaidie watoto wao, na pia wananchi, viongozi mbalimbali Mombasa hii watusaidie watoto wetu, kwa sababu vile inaendelea kuna shida, kutakuwa na generational problem in future.
Alafu huyu ambaye ameuawa unasema kwamba ni huenda ni kiongozi wa kundi hili la Wakali Kwanza, lakini si mara ya kwanza ili kundi la Wakali Kwanza kutekeleza mambo kama haya, na unapata wengi wanajiuliza mbona kuna kuwa kwamba baada ya mwingine anachipuka mwingine, ni labda uchunguzi zaidi mnafaa kufanya ama kuna nini?
Hatuwezi kusema kwanza ni kiongozi. Kitu ya kwanza ijulikane, hatujui hata hajulikani jina, majina labda tutakuja kujua baadaye. Lakini ni kikundi ambacho uchunguzi tunafanya ili tuweze kujua kiini, kama kuna ufadhili, kama kuna vitu kama hizo.
Tunajua kuna mambo ya uganga, wanaamini uganga ambaye tujuzi tumeweza kushika mganga mmoja, mganga ambaye labda anawatibu kwenda wakati wanaenda kutekeleza hiyo maovu yao, lakini uchunguzi tunaendelea kufanya ndio tuweze kujua kinafadhiliwa ama vipi.
Hao wengine watano waliokimbia?
Wengine wameenda na majeraha kwa sababu tuliweza kufuata, tunaona matone ya damu vile walikuwa nakimbia, na tunaamini wako somewhere labda wanatibiwa. So mwito ni kwa mahospitali ambayo wako within hapa, wakipata anybody ambaye labda ana seek treatment kwa gunshot wound ama any wound, ni vizuri watufahamishe ili tuweze kumchukua na kufanya uchunguzi zaidi.
Asante sana Bwana Julius Kiragu kwa muda wako kuhusiana na swala hili la usalama katika kaunti ya Mombasa. Na Nimrod uliweza kusikia akisema kwamba vijana wengine watano bado wameweza kutoroka kutokana na lile patashika hapo jana mwendo wa saa 7 saa 8 katika maeneo ya Bamburi, na wengi wanaonya kwamba mbona iwe eneo la Bamburi, manake eneo la Bamburi kunapoingia giza basi ndio kumekucha maeneo yale, wakazi ni wengi, biashara ni nyingi, na huenda basi watu wengi ndio wanaona kwamba maeneo ya Bamburi yanapata kuvamiwa na wahalifu. Lakini jinsi OCPD huyu na vitengo vya usalama husika katika eneo hili la Kisauni wanasema kwamba wapo chonjo, wapo ngangari, na tutazidi kuwapasha basi mengi ambayo yanajiri katika kaunti hii ya Mombasa, hususan masuala ya usalama, wakati ambapo tunaelekea basi kuanza sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na ambapo watalii ni wengi katika kaunti hii ya Mombasa.